Lakini kikubwa tunachoangalia the way kikosi kilivyokwenda mpaka sasa hivi, wachezaji wote wako salama. Basi mimi natumaini kabisa kutokana na benchi la ufundi bora, kikosi bora na viongozi bora, mimi naamini kabisa tunaenda kupata kitu chochote kile.
Pengine Simba Sport Club mkiwa away, hususan kwenye nchi za kaskazini, mara kadhaa hivi waga mna matokeo, waga kama mnataka kupata matokeo hivi, siri waga ni nini ya Simba Sport Club?
Simba tunawafahamu vizuri Waarabu na Waarabu wanaijua vizuri Simba. Kwa sababu Simba Egypt ishaingia ishapata sare mara mbili. Simba ameshaingia Egypt amemtoa Zamalek. Simba huyo huyo chupu chupu amtoe Ismailia. Sema mambo ya dhuluma dhuluma kipindi kile bado hii kafu ilikuwa chini ya mikononi mwa nani, mwa Waarabu, ndio ikashindikana. Lakini Simba anawajua Waarabu vizuri. Simba mwangalia hata akienda kucheza na Wydad Casablanca, yaani timu za ukanda wa unafu wanaifahamu Simba vizuri. Yaani hatuna shaka kabisa. Tushaufanya uwanja ugeuke kuwa msikiti pale. Simba na Wydad Casablanca robo finali, if you remember. Uwanja uligeuka msikiti. Waarabu walishangilia dakika 10 tu. Dakika zilizofuata zote wakawa wanaomba dua, wanasali, wanafanya nini kwa ajili ya ile mechi ile ilivyokuwa inafanya nini, inachezwa. Na Wydad na Simba walikutana mara mbili. Zote Simba kafungwa goli moja moja, lakini moja moja hizi zilikuwa ni moja moja ambazo ni za utata na uzembe tu wa wachezaji wa Simba wenyewe, lakini Simba wana experience kubwa sana ya kucheza na Waarabu.
Pengine Elie Mpanzu, chagiza kidogo performance yake.
Elie Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Kwa watu waliomwangalia kwenye ligi wanaweza wakamuona Mpanzu ndo kamaliza. Yaani pale hata booster bado haijafanya nini, asilimia 20 bado haijafanya nini, haijafunguka. Kwa sababu ligi yetu huwa mara nyingi watu wanakamiana, watu wanaharibiana. Kwa hiyo ili awe na muda wa kucheza mashindano ya kimataifa, umeelewa bwana? Ndio maana unakuta anaitunza ile energy, hajatoa makucha marefu sana. Lakini leo mimi ninatumaini kabisa, kwa sababu leo mechi ya kimataifa watu wanaachiana space, watu wanacheza. Mpanzu leo utaenda kumuona na nadhani ndo anaweza akaibeba timu kwa siku ya leo.
Leo Mpanzu.
Mpanzu leo ataibeba timu. Leo ni Mpanzu day.
Mpanzu day tena.
Mpanzu day leo. Mimi hapa binafsi leo Mpanzu day. Namuona Mpanzu kuna kitu anaenda kukifanya leo.
Pengine Simba Sport Club sasa hivi kama falsafa ya kucheza imebadilika hivi, kana kwamba tayari watu washaanza kuelewana.
Falsafa imebadilika kweli kutokana na aina ya mwalimu tulikuwa naye, na mara ya kwanza watu walikuwa wanacheza sana individual kwa sababu ya ugeni. Wachezaji hawatambuani, wachezaji bado hawajajua falsafa za mwalimu na wachezaji wengi hawajajua falsafa ya timu. Lakini sasa hivi falsafa ya timu, falsafa ya mwalimu pamoja na combination ya wachezaji tayari imeshakaa sawa. Ndio maana Simba imekuwa together as one. Kwa hiyo Simba ni moja sasa hivi. Kwa hiyo mimi natumaini kabisa Simba itakuwa bora zaidi.
Pengine watu wengi sana wanamnyoshea kidole Mutale, anasema Mutale wa Power Dynamos sio Mutale wa sasa hivi. Kile kitu ambacho anachokipitia na Simba wengi mnataka waone kile kitu ambacho alichokuwa anakitoa Zambia ndo anakitoa huku. Wewe kiupande wako?
Mimi kiukweli nimekuwa ni miongoni sana mwa watu ambao wanamtetea nani Mutale. Umeelewa bwana? Lakini sasa hivi na mimi kama ananivunja nini, ananivunja, ananikatisha tamaa, ananivunja nguvu. Kwa sababu scenario anaopitia wamepitia wachezaji wengi. Scenario ile kapitia Eden Hazard, scenario kapitia Sanchez, Alex Sanchez wakati anatoka ni Arsenal anaenda Manchester, Adrian Mutu wakati anatoka Chelsea alivyofungiwa akaenda Inter Milan. Kwa wachezaji wengi wanapitia hizi scenario, lakini sasa kwa huyu bwana scenario hii kaipitia Mbappe vile vile hapa juzi kati hapa. Umeelewa bwana, wakati yuko Real Madrid sasa hivi anatoka PSG. Lakini sasa kwa huyu bwana mdogo anaona kama mabadiliko hakuna, inaonekana kama amelewa mshahara. Umeelewa bwana, mshahara ni mkubwa. Umeelewa, amelewa mshahara hapo, at the same time inawezekana vile vile labda kuna yani sijui nisemeje, starehe zinawezekana zikawa zimemlevya, kwa sababu Wazambia nao sio watu wazuri kwenye masuala ya starehe. Inawezekana starehe zimekuwa nyingi. Hakuna swala la kuchezewa bwana, kuchezewa nini bwana? Siamini sana ushirikina, uchawi upo ndio, lakini sio kwenye kuchezeana. Mbona watu wengine wanacheza? Kwa wale wamekuja, mbona hatujasema jincha zao? Kwa nini asichezewe? Kina Ateba wale, mbona watu wamekuja wanacheza mpira na wanafunga? Kina Mukwala yeye mwenyewe tu.
Pengine watu hapo hapo kwenye Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast wa msimu uliotamatika kwa 2023 2024. Watu wengi sana wamekuwa haoni mchango wake, ila yeye anawajibu kwa namba. Kana kwamba staili ya uchezaji ni tofauti na namba 10 ambao Simba Sport Club walikuwa wanamhitaji.
Unajua sisi Waswahili watu wengi kwanza hatujui mpira, tunaongea. Unajua Tanzania kila mtu ajifanyie kocha. Kila mtu ajifanyie mchambuzi. Ndio tatizo liko hapo. Na hawa wachambuzi wetu wanatumika katika kuisemea vibaya Simba na wachezaji wake na kuisifia timu ya upande wa pili. Ndio maana hayo tunaona. Lakini kwa mtu mwenye jicho la mpira, yule mtoto anacheza mpira direct. Kwanza bado mdogo.
Alitakiwa apewe heshima kubwa sana kutokana na aina ya umri wake na kitu anachokifanya kwenye ligi na kitu alichokifanya huko Ivory Coast. Kwa sababu Ivory Coast amechukua MVP akiwa na miaka 20. Si umeelewa? Sasa hivi ana miaka 21, 22. Umeelewa? Ndani ya miezi 10 ya ligi amechukua mchezaji bora wa mwezi mara 5 Ivory Coast. Na sasa hivi Tanzania akashachukua mara hizi mara 2. Man of the match ndio usiseme. Namba ndo zinazungumza. Tayari ana namba kubwa. Hakuna mchezaji yoyote ligi ya Tanzania anayemfikia. Ana goli 7, ana assist 6. Alafu wewe bado unasema Jean Charles Ahoua kiwango chake ukiona. Kwa hiyo hizi ni propaganda za kutaka kumtoa bwana mdogo mchezoni kwa sababu yule ni mtoto. Wanaona kabisa kwamba huyu mtoto ndio anaibeba Simba mabegani. Lakini kwa sisi watu wa mpira tunaojua mpira, tunaona Jean Charles Ahoua ni mchezaji anaocheza mpira wa kisasa, modern football. Modern football sasa hivi inahitaji vitu vitatu: commitment, space na time. Jua kutumia nafasi, jua kutengeneza nafasi, jua kuzuia nafasi. Jua muda gani unakaba, at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold. Alafu kuwa na matumizi sahihi ya mwili wako, yani commitment, jitoe. Ndio mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi hauhitaji sijui shibobo, sijui nini, sijui kitu gani, zizu style hamna. Unachelewesha muda. Mpira wa sasa hivi ni direct. Kwa hiyo yule mtoto anacheza direct, yeye anachoangalia twende mbele. Yaani niipe nini timu? Sio timu inipe nini mimi. Yeye anaangalia niipe nini timu kwanza, alafu ndio yeye binafsi. Maana unapopiga shibobo zile zizu style, ile ni kwa manufaa yako, sio timu. Kwani mchezaji akipiga shibobo akifanya nini? Timu inafaidika na nini? Lakini Jean Charles Ahoua yeye anatupa magoli, magoli ndio yananufaisha timu. Ukiweka faulu sasa hivi nje ya 18 ujue kamba.
Kama David Beckham.
Umeelewa bwana? Kama David Beckham ule mtoto alivyo au Messi. Ile faulu alopiga juzi ile kama Messi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu tunavyovihitaji. Yaani sasa hivi Simba usicheze nao ukatengeneza faulu nje ya 18. Umeumia.
Pengine Simba Sport Club ulinzi mabeki wake hususan kwenye eneo la back four ulinzi kwa asilimia kubwa sana, kama anaonekana anafanya makosa na Che Malone back to back anafanya makosa, nikaona kwamba Che Malone ametumika sana, inabidi atafutie mbadala ili aweze kupumzika.
Hapana, hajatumika sana kivile. Ni makosa ya kibinadamu ya kimchezo tu, sema isipokuwa anatakiwa awe makini. Neno makini unahitajika. Kuna wachezaji wamecheza miaka karibuni 10, miaka 20, kina Ramos. Sergio Ramos Real Madrid amecheza misimu mingapi? Kina Thiago Silva Chelsea miaka mingapi? PSG kakaa miaka mingapi? Mwenelewa, kina Koulibaly Roma amekaa miaka mingapi? Yeye mwenyewe tu anatakiwa awe makini, kwa sababu umakini ndio utakaomsababisha aendelee kudumu ndani ya Simba na aendelee kudumu kwenye namba yake. Akifanya masiara atapokonywa, kwa sababu kuna siku aliwekwa nje akacheza karabu Shoma na nani na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo angalia, awe makini. Na umakini kama mechi ya leo ndio unahitajika zaidi katika kusababisha Simba irudi na kitu chochote, aidha sare au tupate nini matokeo. Lakini makosa back to back yale ni makosa kweli, sio makosa ya kimpira. Lakini sasa kwa mchezaji ukirudia mara kwa mara, kwanza unaikosti timu alafu unajiharibia na wewe mwenyewe vile vile.
Pengine ulisikia kauli ya Ladack Chasambi, watu wengi sana ilizua gumzo ile kauli, kiupande wako wewe?
Ile kauli ilizua gumzo ndio, kutokana na kila mtu ana uelewa wake. Umeelewa? Lakini mimi naona anawapa wenzie changamoto. Umeelewa? Anawapa wenzie changamoto, lakini kwa sababu ile unajua ile swala limekuwa gumu sana kwake kwa sababu sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo mchezaji wa Yanga hata siku moja hawezi kumsifia mchezaji wa Simba na mchezaji wa Simba hawezi kumsifia mchezaji wa Yanga. Hiyo ndio ilivyo. Lakini kwa yeye kusema role model wake Max Nzengeli yuko sahihi, kwa sababu wanacheza namba moja, wote wanatokea winga kulia au winga kushoto. Umeelewa? Ni viungo washambuliaji. Na Max Nzengeli hakuna mtu asiyejua shughuli yake. Ana ofa kukaba, ana ofa kushambulia, anafunga, anatoa assist. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, umri unamlipa vile vile. Kwa hiyo alikuwa yuko sahihi. Sema sasa hapa kinachotokea kwamba ni Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi. Huwa mara nyingi vitu kama hivi vinaweza vikakuletea matatizo, na asirudie. Akirudia tena watu wa Simba wanaweza wakamchukia.
Pengine jana alichokionyesha Mzize ni tafsiri Wydad, ndio maana anamtaka sana.
Mimi nilishazungumza kitambo, Mzize sio mchezaji wa kawaida. Kabla hajaonyesha, kabla hajatakuwa na Wydad. Mimi ni mshabiki sana wa Mzize. Mzize sio mchezaji wa kawaida kwa sisi watu wa jicho la mpira. Yaani Mzize kama anapata timu bora, yenye benchi la ufundi bora, yenye utawala bora, Mzize sio mchezaji wa kawaida, lazima aende Ulaya.
Kama Yanga.
Yanga hamna kitu.
Yaani Mzize Yanga kama wangekuwa na utawala bora Mzize wangekuwa tayari washamwachia. Yaani alitakiwa saizi aondoke kwa manufaa ya taifa. Wydad sio timu ndogo, Wydad timu namba 3 sasa hivi, namba 2 barani Afrika. Kule inakuwa ni rahisi kaskazini kuonekana kwenda Spain, kwenda Ufaransa, kwenda Italy, kwenda wapi, Belgium, Uturuki. Wanaangalia kule. Wangemwacha angeenda zake Morocco. Kama Samatta alivyoachiwa Simba, tulimwachia Samatta tukampeka TP Mazembe. Tungembania, tungekuwa na Samatta wa Jenki. Tungejivunia nini sasa hivi? Umeelewa? Lakini kikubwa wanatakiwa wamwachie yule dogo aende mbele. Mimi nilishamuona kitambo na mwangalia kwa jicho la tatu. Umri wake, mwili wake, aina ya mpira anaocheza na mpira wa sasa hivi unaotakiwa. Mzize anastahili kwenda nje sasa hivi.
Pengine wanasema wenyewe Wydad ni timu ambayo wanashindana nayo, yaani kama kumtoa Mzize, kumtoa Young Africans kumpeleka Wydad sasa, kumtoa Namungo kumpeleka Coastal Union.
Ni wambea nao sometimes kauli zao wanakuwa kama shangingi. Sasa wanashindana nini na Wydad? Wydad kikosi chao ni bilioni 65. Kwenye renki wanashika nafasi ya 3 sasa hivi. Wametoka kwa sababu hawajacheza klabu bingwa, nafasi ya pili imekamatwa na Experience de Tunis. Si umeelewa? Sasa wewe unaweza ukashindana na Wydad. Kwenye swala la pesa ndio usiseme, uchumi wao wale ni mkubwa mno, wanamiliki karibuni bilioni 300 si mia ngapi. Unashindana nao nini sisi? Wana mataji ya klabu bingwa, wana mataji ya shirikisho. Hizo nusu finali, finali ndio usiseme. Wewe sasa mpaka sasa tangu uzaliwe robo finali ndio kwanza umeingia mwaka jana. Alafu unaweza ukashindana na Wydad. Umeelewa? Ni ujinga tu wanaofanya kumng'ang'ania mchezaji.
Kwa hiyo ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Pengine kwa Simba Sport Club, kwa Mwalimu Fadlu Davids ameonekana kuwa na consistency nzuri sana, akifanya rotation kubwa sana kwa wachezaji. Hii ndio inaonyesha Simba Sport Club ile ambayo mlikuwa mna ile.
Simba tulikuwa tunaitaka sisi bado. Umeelewa? Bado ndio inatengenezwa hii. Simba ile akina Miquissone msimu wa 21 22. Yaani akitoka mtu anaingia mtu. Kayata yuko benchi huku ndani kuna Chama. Dilunga yuko benchi ndani kuna bwana, ile ilikuwa hatari. Yaani akitoka mtu anaingia mtu kina Ashidi Juma. Wachezaji walikuwa sio masiala, kina Manuel Okwi. Ile ndio Simba tunayoitaka sisi na ndio hii inayotengenezwa inaelekea huko. Kila mtu anatakiwa atumike. Yaani kila mtu anatakiwa akupe kitu kile kile. Aliyekuwa ndani mtiti na anayetoka mtiti. Yaani yule anayetoka unatamani abaki mule mule. Ili huyu anayekuja kuingia asiingie. Yaani ndio Simba inayotakiwa sasa hivi.
Pengine dirisha limefunguliwa, dirisha dogo ile. Kiupande wako wewe unaona kuna mchezaji ambao hajakizi vigezo vya kuvaa jezi ya Simba na bado amevaa jezi ya Simba?
Joshua Mutale mpaka sasa hivi tumetetea tumechoka, lakini Joshua Mutale kwa aina ya mpira anaocheza kwa sasa kama design ya kina Chikwende tu alivyotuangusha. Umeelewa? Alivyotoka Platinum. Tuliamini atakuja kutusaidia, lakini mwisho wa siku sasa inawezekana upepo umemkataa, wamtoe kwanza kwa mkopo, watuletee watu wengine kwanza.
Pengine Mavambo msimu ulivyokuwa unaanza watu walimuimba sana, ila sasa hivi naona anapewa kuanzia dakika ya 60 mpaka 70 hivi kwenye mchezo.
Hapo viongozi wa Simba nilishawaambia. Unaelewa, nilishawaambia kwamba kuoa sio kazi, kazi ni kulea mke. Umeelewa? Kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea nini? Mtoto anapozaliwa, kumtunza. Sawa. Yaani nilikuwa namaanisha kusajili wachezaji sio kazi. Kazi kuwapa malezi hao wachezaji wakupe kile kitu kinachotakiwa. Mavambo alianza kuharibika alivyobadilishana jezi na mchezaji wa Coast. Ulozi upo shehe, uchawi umetajwa mara 72 kwenye vitabu vya dini. Mitume imelogwa, Mtume Muhammad alilogwa, Isa bin Maryam alilogwa, Musa alilogwa na wachawi wa Farao. Kwa uchawi upo. Hata huyu Joshua Mutale sio bure. Umeelewa? Watu sasa hivi wanagombania ufalme. Wanataka Simba idondoke, wao wakae juu kwenye renki ya CAF ili wakacheze African Football League. Na hili sisi tushaligundua.
Kuna watu ambao
Wanahitaji wakacheze African Football League. Kwa hiyo wanataka waidondoshe Simba ili wao wafanye nini? Wapande. Yaani Simba tuishie hapo hapo, wao waende mbele ili watuzidi point kwenye renki, wakae wao wakacheze African Football League. Kwa viongozi wanatakiwa wawe makini, wachezaji wetu wanaharibiwa. Ndio maana mimi nikatoa huo mfano, kulea mimba sio kazi, kazi ni kumlea mtoto. Wachezaji wanakuja na viwango vyao. Viwango vinakuja kuporomokea Simba. Kwa nini? Kutokana na aina ya malezi tunayowapa wachezaji.
Sasa iwe kama wanafanyana ushirikina wenyewe kwa wenyewe, wawe wanalogwa na timu ya upande wa pili, au wawe wao wenyewe wanajiroga wenyewe kwa kufanya starehe, basi viongozi wanatakiwa wawe makini katika kila kitu ambacho wanachokiona hakistahili mchezaji anatakiwa akifanye au afanyiwe, ili aweze kutupa commitment nzuri katika kuipambania nini timu. Lakini ukija Mavambo, kitendo cha kubadilishana jezi na mchezaji wa Coast, basi tangu siku ile Mavambo ndo akawa amefanya nini, na alitakata sana ile mechi.
Okay,
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.